Yes, kama kawaida tena ndani ya Julius Mix. Tukiwa leo tunaangazia katika masuala ya kisiasa zaidi, hasa tukijikita katika mambo ya uchaguzi ambayo yalikuwa yakifanyika kule nchini Marekani na hatimaye kumpata rais wa awamu ya 47 ambaye ni Donald Trump. Ndio, ilikuwa mwaka 2016 ambapo aliibuka mfanyabiashara ambaye hakuwa maarufu sana duniani, kwamba dunia haikumjua sana, lakini lilitokea jina la Donald Trump katika kipindi hicho akiwa anagombea urais na aliyekuwa mke wa rais wa zamani kipindi hicho Bill Clinton. Ilikuwa ni Novemba tarehe 8 mwaka 2016 ndipo walipokuwa akichuana na Hillary Clinton na Donald Trump kufanikiwa kupata urais, ndipo aliposimama kama rais katika awamu ya 45 wa kule nchini Marekani, akichukua uongozi huo kutoka kwa mtangulizi wake ambaye alikuwa ni Barack Obama. Ikumbukwe kabisa kwamba Trump alikuwa ni mtu mwenye misimamo yake na mtu ambaye walidai kwamba hasikilizi watu, lakini misimamo yake na mambo ambayo alikuwa akiyafanya alikuwa akiyaamini na kuyafanya. Aliendelea na mipango yake ya kuitengeneza Marekani katika kipindi cha kampeni akiwa na slogan yake ya MAGA, yani Make America Great Again, na kwamba alikwenda hadi ulipofikia muhula wake wa mwisho, ndipo ilipoanza tena kampeni kwa ajili ya kupata tena rais wa awamu ya 46. Kipindi hicho Trump alitakiwa kwamba atetee kiti chake ili kwenda tena katika muhula mwingine, yaani kama ilivyo kawaida kwamba rais anapomaliza muhula wa kwanza huwa anagombea tena kwa ajili ya muhula wa pili kama anakubalika, na ndivyo ratiba ilivyo na ndivyo katiba pia ilivyo katika nchi nyingi za demokrasia. Trump aliingia tena ulingoni kutetea kiti chake, lakini mambo yalienda kombo baada ya kubwagwa na Joe Biden. Na ikumbukwe awali pia, kabla ya uchaguzi wa Joe Biden, kulikuwa na fununu fununu kwamba Trump alisaidiwa na Urusi katika kushika kiti hicho, ambapo kulikuwa na mzozo wa hapa na pale, lakini haukuwa na nguvu sana. Lakini turudi baada ya Joe Biden kushika kiti hicho, mambo yaliendelea na hatimaye baadaye Donald Trump kusema tena anarudi ulingoni kwa ajili ya kurudi tena katika kugombania ama kugombea urais, na alivyoamua tena kuingia katika kinyang'anyiro hicho, alionekana kufanya vizuri na kukubalika tena na watu wengi, kiasi kwamba ilileta chuki kwa baadhi ya watu ama vikundi kutokana na sera zake, hadi sasa walipoamua baadhi ya watu kutaka kumtoa uhai, lakini Mungu hakupenda. Ikumbuke kwamba Julai kulikuwa na jaribio Julai 2024 katika kampeni zake Kulikuwa na jaribio la kupigwa risasi ambalo lilifanyika na Thomas Matthew, ambapo kijana huyo aliuliwa pale pale na ilikuwa ni huko Pennsylvania. Na katika kuendelea tena akiwa katika viwanja vya golf Septemba, Renny Wensley, mtu mwingine tena alitaka tena kufanya jaribio la kumuua Trump, lakini ilishindikana na kijana huyo kukamatwa. Ilikuwa ni Florida. Mungu alimpenda zaidi na alitaka aendelee kuishi, bali sio wakati wake wa kufa. Na katika wale waliofanya majaribio ya kumuua na baadhi ya majaribio ya kesi yalionekana kugonga mwamba. Ikumbukwe kwamba Donald Trump katika chama chake cha Republic amekuwa yeye ndiye tegemezi, kwamba wameona ni mtu ambaye anaweza kupeperusha bendera vyema, na hatimaye wakamwamini tena, na ametetea kiti chake na anategemewa ama inategemewa kwamba atakabidhiwa Januari 2025. Donald Trump ambaye hakuwa maarufu sana, huyu ni mfanyabiashara na mwanasiasa ambaye alizaliwa Juni tarehe 14 mwaka 1946. Hapa tunasema kwamba ameshinda urais mara mbili ni kwa sababu katika awamu ya 45 alikuja kubwagwa kwenye awamu ya 46 na akarudi tena kwenye awamu ya 47. Tulitegemea kwamba ile awamu ya 45 angepata na awamu inayokwenda tena angepata, lakini haikuwa hivyo. Naye aliamini kile alichokiamini kwamba akirudi tena ataweza kutetea vyema, na kweli alifanikiwa katika kishindo kikubwa sana, na ameweka historia kwa ushindi wake. Safari hii Donald Trump alikuwa akigombea na Kamala Harris ambaye ni makamu wa Joe Biden. Baada ya Joe Biden kuamua kumwachia mwanamama Kamala Harris ili agombee urais, lakini imeshindikana na kiti hicho kwenda kwa Donald Trump. Donald Trump alishambuliwa na huyo kijana aitwaye Thomas Matthew na alifanikiwa kumjeruhi katika sikio lake, na katika hali isiyo ya kawaida ni kwamba risasi ile ilikuwa imeelekezwa katika kichwa cha Donald Trump, lakini Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na nguvu ambaye ndiye hupanga kila kitu, risasi hiyo ilimkosa na kuumiza sikio lake, lakini hatimaye akaendelea na safari pasipo kukata tamaa, na kwa uwezo wa Mungu akashinda tena. Donald Trump ameendelea kuwa mtu wa misimamo, na kwa yeye, kwa habari zinavyosema ni kwamba anachukia ama yupo kinyume na ndoa za jinsia moja. Donald Trump wengi wanasema ni chaguo la Mungu, na katika kampeni zake mambo ambayo alikuwa akisisitiza ni kwamba atajitahidi kuona kwamba vita vinakomeshwa duniani sehemu mbalimbali. Huyu ndiye rais wa 47 Donald Trump. Hii ni Julius Mix kama kawaida, endelea kusubscribe na kulike, na pia ningependa kuona komenti zako, ushauri wako, Ni nini cha kufanya, nini cha kuongeza, nini cha kupunguza, ili tuende kwa pamoja na kuzidi kuboresha. Karibu.